Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani imekuwa ya mafanikio na imekuwa ni safari ya mageuzi makubwa katika sekta ya nishati nchini. Safari ilianza na kauli mbiu kazi iendelee, na kazi ikaendelea kwa kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya umeme unakuwa wa uhakika, unaotabirika na kupatikana. Aliukuta mradi wa kimkakati wa Julius Nyerere ukiwa asilimia 36 ya utekelezaji, na sasa megawati 235 kutoka JNHPP zimeingia kwenye gridi ya taifa.
Na nataka nitoe ahadi kwenu ndugu wa Tanzania kwamba nitausimamia mradi huu hadi ukamilike kama ulivyopangwa.
Aidha, utekelezaji wa mradi wa Rusumo wenye megawati 80 unaotekelezwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi umeshaanza, ambapo kila nchi inapata megawati 27. Na katika kukabiliana na upungufu wa umeme nchini, serikali imekuja na vyanzo mseto vya kuzalisha umeme vya joto ardhi, upepo pamoja na jua. Tunaposema mama anaupiga mwingi, hii ndio maana yake. Haikuishia kwenye nishati ya umeme, bali Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemtua mama kuni kichwani kwa kuja na nishati safi ya kupikia kwa lengo la kulinda afya za watumiaji na athari za kimazingira. Lengo kuu ni kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2033. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi. Kumbuka, matumizi ya nishati zisizo safi husababisha athari za kimazingira kama mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa joto, mvua zisizokuwa na mpangilio, ukame, pamoja na uharibifu wa mfumo wa ekolojia. Hakika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umeupiga mwingi. Pokea maua yako.
Mwanamke wa kisasa, wa kisasa, anapika kisasa, wa kisasa, Samia kisasa, twende kisasa.